Bwana asifiwe sana.
Amen.
Naomba tu mwezi huu kila mmoja uwe serious. Maagizo ambayo natoa hapa. Unajua kumtii Mungu ni kufuata maagizo ya mtumishi wake. Maana Mungu haji hapa kwa mwili. Ni mtu wake tu anamtuma alafu anakuagiza fanya hivi. Kwa hiyo kumtii Mungu sio vile ambapo yuko mbinguni kule. Ni kumtii mtumishi wake anapoagiza. Kwa hiyo huu mwezi ni mwezi wetu wa ibada na ni mwezi wa kufunga. Jumatano tunafunga pamoja na Jumamosi. Ingawa kuna wengine wao wataendelea tu hata baada ya mwezi huu kuisha, wale ambao ni mapointi. Bwana asifiwe sana. Basi naomba tumute kila mmoja, umute tu vizuri ili kila mtu asikie vizuri. Basi tuendelee na maombi yetu yale, sala zetu zile za maombi. Tunaangalia nyakati na majira ya uumbaji na matengenezo. Kwa wale ambao mnaandika, andika kabisa hapo nyakati na majira ya uumbaji na matengenezo. Tunashughulikia nyakati na majira, ndiyo ambayo tunayashughulikia. Tunashughulikia wakati uliopo, tunashughulikia na wakati ujao. Tunashughulikia majira yaliyopo, lakini pia tunashughulikia majira yajayo. Bwana asifiwe sana. Katika hayo majira tunashughulikia nini? Tunashughulikia uumbaji, lakini pia na matengenezo, kwamba tunatengeneza pamoja na kuumba. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nikawafundisha kwamba au tukazungumza kwamba wakati na majira ya matengenezo lazima uzingatie nyakati zake au majira yake. Kuna majira ya kwanza, majira ya pili, majira ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita mpaka majira ya saba. Tunayajuaje haya majira? Nikawaambia kabisa haya majira unayajua kwa kupitia kitabu kile cha Mwanzo. Mwanzo 1 pale ukianzia mstari wa kwanza ule mpaka wa 26, na pia Mwanzo 2 mstari wa kwanza na wa pili. Naongelea majira yale. Siku ya kwanza ni majira ya kwanza, unaangalia kuna nini. Sasa naomba leo nisogee mbele kidogo. Tuliishia kwenye majira ya nne, kwamba majira ya nne kuna uumbaji, si ndio? Uumbaji wa jinsi gani? Kuna maono. Kuna kuwa na maono au kuna uonaji. Leo hebu tuingie majira ya tano. Naomba usome kitabu kile cha Mwanzo 1 mstari wa 20 hadi wa 23. Hebu soma. Tumsikilize. Kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 20 hadi wa 23. Soma.
Mungu akasema,
Mungu akasema,
maji na yajawe kwa wingi na kitu kiendacho chenye uhai,
maji na yajawe kwa wingi, alafu kuwe na kitu kiendacho, na hicho kitu kiwe na uhai. Majira ya tano kuna maji ya wingi na vitu vinavyotembea, lakini sio tu kutembea, vyote na uhai. Ndio.
na ndege waruke juu ya nchi
Ndege waruke juu ya nchi
katika anga la mbingu.
katika anga la mbingu. Ndio.
Mungu akaumba nyangumi wakubwa
Mungu akaumba nyangumi wakubwa
na kila kiumbe chenye uhai
na kila kiumbe chenye uhai kiendacho ambacho kinatembea.
kiendacho, ambavyo maji yalijawa navyo kwa wingi kwa jinsi zao,
Ndio. Kwa jinsia zao, kwa jinsi zao. Kwa hiyo hivi viumbe vina jinsia ya kike na kiume au kwa jinsi yao. Ndio.
na kila ndege arukaye kwa jinsi yake.
Kwa jinsi yake. Ndio.
Mungu akaona ya kuwa ni vyema.
Ndio.
Mungu akavibarikia akisema, zaeni mkaongezeke, mkayajaze maji ya baharini, ndege na wazidi katika nchi.
Ndio. Haleluya. Ndio. Hapo hapo Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo siku ya tano ni siku ambayo Mungu akaumba vyenye uhai. Lakini sio tu vyenye uhai, pia vinatembea. Kwa hiyo akaumba vyenye uhai vya baharini, vya nchi kavu na vya kwenye anga. Lakini pia maji yakawa yamekusanywa mahali kwa wingi. Kwa hiyo siku ya tano au majira ya tano kuna wingi. Kwa lugha rahisi sana, majira ya tano au siku ya tano ni majira ya uhai na ukubwa.
Ni majira ya uhai na ukubwa. Kwenye zile hesabu zetu zile za miaka, ukigawanya, ukitafuta mwaka wako katika Biblia ikaangukia namba 5, ujue upo kwenye wakati wa uhai pamoja pia na ukubwa. Kuna vitu katika mwaka huo utaanza kuona vinapata uhai kabisa. Ulikuwa una ndoto ya kufanikiwa kuwa na pesa. Majira ya pili, mwezi huu wa ibada, ukaanza kuomba, ukasali, ukafunga, ukatoa na sadaka za ukombozi. Majira ya 5, yale mambo ambayo ulikuwa ukiyaombea kule, utaona yanaanza kupata nini? Kupata uhai. Yaani unaanza kuona vinaanza kutembea. Kama unaombea uchumi wa kifedha, utaona majira ya 5 utaanza kushika fedha. Umetengenezea wapi? Majira ya pili, yani siku ya pili, mwezi ule wa ibada. Hebu mnisikie vizuri hapa. Labda mimi na ndoto ya kuwa mkubwa, au na ndoto kanisa hili la Huduma ya Kristo liwe kubwa, naliombea kanisa hili kwenye majira ya pili, yani siku ya pili ambayo ni siku ya maji ya juu, maji ya chini, siku ya ibada. Kwa hiyo mwezi wa ibada kama huu ambao ni mwezi wa 9, 9 ni siku ya pili. Kwa hiyo maana mwezi wa 9 naombea ukubwa wa kanisa hili. Kwa hiyo tukifika siku ya 5 au majira ya 5 au mwezi ambao unasoma majira ya 5, huu ukubwa utaanza kutokea. Unatokeaje? Wingi unaongezeka. Maana maji yalijaa kwa nini? Kwa wingi. Wingi unaongezeka. Kama ni watu kanisani utaona wanaongezeka. Kama ni kwenye mtandao wanaongezeka, kwenye video wanaongezeka, kule YouTube wanaongezeka, mataifa wanatujua tunaongezeka. Kwa nini? Majira ya uhai na majira ya ukubwa. Nielewe, nisikie vizuri. Watu mlioko hapa Arusha na mikoani na kwenye audi, watu wote, kuna mwaka wako wa ibada. Hebu mnisikilize tu vizuri leo na mnielewe. Haleluya. Hivi vitu ni muhimu kuvielewa na kabisa natamani kila mmoja na aelewe hapa. Kuna mwaka ni wa kuomba tu, kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 7. Wewe ni kuomba tu. Kwa nini? Ni mwaka wako wa ibada. Yaani wewe uko siku ya pili. Nielewa vizuri eh? Kwa mfano labda mtu akiwa ana miaka yake, mfano labda mtu ana miaka 30, alafu ile 30 ni ngapi? 30 ni tatu. Ni siku ya tatu eh? 28 ni 7, si ndio? 29 2. Fanya 29. Kwa mfano mtu mwenye umri wa miaka 29. Sawa sawa eh? Maana yake katika umri huo ni umri wake wa kuomba sana kuanzia mwezi wa kwanza mpaka ngapi? Wa 7. Sio Disemba. Sababu Disemba tayari ule ni umri wa nini? Ni umri wa Gregory. Kalenda hii ya Gregory, hii ya kinani, ya Kirumi hii, au kalenda hii ya ulimwengu. Kalenda ya Mungu inaishia miezi mingapi? Mwaka wa Mungu ni miezi mingapi? Miezi 7. Kwa hiyo huyu mtu ile tu anaingia Januari au tarehe yake ya kuzaliwa ile. Sasa ndio anaingia tarehe ile, sawa, ya kuzaliwa. Kuanzia tarehe ile miezi 7 mbele anatakiwa awe ni muombaji sana. Maana ni mwaka wake huo wa nini? Wa ibada. Kwa nini ibada? Ni mwaka wa ukombozi, ni mwaka wa kupanda nini? Mbegu. Huyo mtu anafikiria anataka afanikiwe kwenye biashara. Akifika ule mwaka ule wa 29, haleluya, Bwana asifiwe sana. Okay, hebu nisogee tena mbele. Kwa mfano mtu mwenye miaka mingapi? Miaka 35, 36, yes. Huyo pia ni mtu wa siku ya pili, 36 ile. Maana yake pia huo pia ni umri wake wa kuomba sana. Anaanza kupanda vitu vikubwa kwa maombi. Anatakiwa afunge sana hiyo miezi 7 hiyo. Sadaka atoe sana hiyo miezi. Mwingine twende, mwingine ni 42, 44. Mtu pia mwenye umri wa miaka 44. Na ni hivyo hivyo ibada. Mwingine 49, 61, uko vizuri, safi sana. Bwana asifiwe sana. Pia mtu mwenye umri wa miaka 61 pia anatakiwa aombe sana. Kwa nini?
Ni kipindi ni mwezi wake wa nini? Ni mwaka wa ukombozi. Kwa hiyo kuanzia tarehe yake ile kwa miezi 7 anatakiwa aombe. Matokeo yake atayaona majira ya ngapi? Okay. Siku ya pili, 3, 4, 5. Maana huyu mtu baada ya miaka 3 yale ambayo ameyaomba mwaka huu, labda baada ya miaka 3 aliyokuwa anayaombea yanatokea. Mnanielewa? Mnanielewa katibu, unanielewa? Haleluya. Yaani ndio maana nikwambia ukifika wakati wa majira ya maombi yako, omba kama una akili mbaya, maana hayo maombi matokeo yake yako wapi? Mbele. Naelewa vizuri eh? Haya, achilia mbali basi, huo ni umri wako, sawa eh? Lakini kuna umri wa nchi. Umri wa nchi. Nchi pia ikiwa okay, Tanzania mpaka sasa hivi ina miaka mingapi? 60 na ngapi? 63, si ndio? Tangu uhuru mpaka leo hii, sawa sawa eh? Ikawa sasa miaka ile ukigawanya kwenye ile huwa haingii. Lakini hebu tu iwe tu hivyo. Kwa miaka 60 na ngapi? 3. Maana yake ni nini? 61 ndio ibada, si ndio? Maana wakati nchi imefika mwaka wa 61, watu watakiwa okay. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa huu wingi na huu ukubwa unautoa wapi? Unaupandia nini? Mbegu zake sasa zile. Usione watu wanaomba kama hawana akili. Watu wanakarabasika. Watu wananena kwa lugha sana. Kwa nini? Wanapanda vitu. Unahitaji ufanikiwe. Jambo la kwanza, ingia kwenye majira yako ya maombi. Kuna majira ya maombi. Kwa mfano, siku ya tatu, majira ya tatu sio ya kuomba, ni ya kutenda. Ni ya imani ya matendo, ya kutenda. Majira ya nne ni ya elimu, utafute elimu, kujua, maarifa. Majira ya tano, nisikilize vizuri, majira ya tano venye uhai, achana na ambaye amekufa. Marafiki ambao hawana msaada kwenye majira ya tano hapa hawaingii, wanatakiwa watu wanapiga chini. Ndio maana angalia, ukifika majira ya tano, watu wote ambao hawana msaada Mungu anawaondoa automatically. Kama uliomba, lakini kama uliomba Mungu anawaondoa. Unabaki na watu ambao wanakupa nini? Hatua. Sikiliza, kama haukuomba, Ibilisi anainua vya kwake, anakuletea watu wenye uhai mbaya, anakuletea waomba hela ambazo hazina maana. Unaona eh? Yaani kuna watu ni waomba hela, alafu hawa watu hawana msaada kwako. Waomba Haleluya. Bwana asifiwe sana. Yaani majira haya anayatumia Mungu na Ibilisi, Shetani anayatumia. Kwa hiyo kama hautoka sawa sawa kwa Mungu, ujue vya Ibilisi vitakuwa hai, vitakuwa vikubwa. Kaugonjwa kadogo, kwa sababu ni majira ya tano, unakuwa ugonjwa mkubwa sana. Shida ndogo, kwa sababu ni majira ya tano, inakuwa kubwa sana. Kaumasikini kadogo, kwa sababu tu majira yake ni ya tano, unakuwa ni mkubwa. Naomba tu tulie. Unakuwa nini? Ni ufukara. Kwa sababu gani? Majira yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Tika. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Majira yako ni yapi? Majira yako ni yapi? Kuna watu hapa nimewafundisha ile hesabu na kabisa hamjapiga ile hesabu mpaka leo hii. Hamjui kwamba sasa hivi mko mwaka gani. Kuna wengine wamezaliwa mwezi wa 8, si ndio? Unahesabia kuanzia pale. Wengine wamezaliwa mwezi wa 10. Unahesabia kuanzia pale, unaingia majira gani? Unahesabuje? Niliwaambia, sawa eh? Unachukua umri wako, sawa sawa eh? Una miaka 20, sawa eh? Unazidisha mara 360 na ngapi? 5 na robo, 0.25, alafu unagawanya kwa ngapi? 203. Sawa sawa eh? Jibu la hapo unagawanya kwa 7 mpaka upate namba moja. Upate digiti moja, namba moja, yani 1 mpaka 7, ingia hapo.
Ikiingia kwenye 9 unajua 9 hii ni ngapi? Ni 2. 8 ni 1, 9 ni 2. Mpaka iingie hapo. Unaelewa vizuri eh? Ndio utajua majira yako na haya mambo yako vile vile. Kuna vitu mimi kabisa ninavitabiri na vinakuwa, wala sijaota wala sijafunuliwa. Ni hesabu tu hizi. Hizi hesabu tu. Mimi kabisa naweza nikaujua umri wako, alafu nikaupitisha hapa, nikajua fika wewe mwakani nini kinakutokea kabisa. Nasikia eh? Biblia huwa inatabiri. Biblia hii kabisa huwa inafanyaje? Inatabiri Biblia hii. Bwana asifiwe sana. Hata kama ni biashara umeanzisha, ihesabie ina muda gani, utaona tu. Okay, hesabu hata miezi. Umeanza mwezi huu wa kwanza, si ndio? Ihesabie miezi 7. Sasa hivi ipo katika mwezi wa ngapi? Wa pili au wa tatu au wa kwanza, utaona mambo yale ya kwanza utaona vile vile. Ukifika mwezi wa 5 kwenye hiyo biashara utaona inaweza kupata nini? Kupata uhai. Inaweza kukua. Kwa nini? Ni majira ya ukuaji. Inaweza kuongezeka, ni majira yake hayo. Bwana asifiwe sana. Ukiona miezi hiyo imefika, hiyo biashara yanayokuwa ni mabaya, ifunge. Achana nayo. Achana kabisa, acha. Narudia tena. Unafanya biashara au umeajiriwa mahali popote pale, ukafanya kazi miezi 5 ya kibibilia ile, ukafika mwezi wa 5, alafu ukaanza kuona mabaya ndio yanakuwa makubwa, achana na hiyo ajira, maana haina mbegu ya Mungu, si Mungu ameipanda. Mnanisikia? Hata ni rafiki uliokuwa naye, rafiki mpya umempata, ndani ya miezi 5 utaona tu. Kaa naye miezi mingapi? 5. Kama ni rafiki wa faida, mwezi wa 5 ukifika tu utaona kuna vitu sasa anaanza kukusaidia, anakuwa hai, anakuwa mkubwa kwako. Ukiona tu anaanza kufanya maujinga makubwa, mteme hapo hapo. Kwa nini? Sio Mungu amemleta. Kama nani? Na Ibilisi, mteme hapo hapo. Unanielewa? Haleluya. Bwana asifiwe sana. Hata ni mtaa unaoishi, angalia umekaa muda gani kwenye miezi. Okay, acha miezi. Haleluya. Nimeenda mbali sana eh? Haya basi, hata siku. Njoo basi kwenye siku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi. Hesabu mchana 5, yani siku 5 za mchana. Kaa na mtu siku 5, asubuhi mpaka jioni. Siku hizi 5. Kuna vitu utavigundua. Narudia tena. Yaani haya nakwambia, nenda kayachunguza utaona. Tafuta rafiki mpya, sawa eh? Kaa naye siku 5, asubuhi mpaka jioni. Yaani uko naye tu hapa. Uko naye tu asubuhi mpaka jioni. Siku ngapi? 5. Ikifika siku ya 5, kama huyu rafiki ni Mungu ndiye amemleta, utaona anaanza kushika mkono, anakufanyia mema. Kwa nini? Ni siku ya uhai, ni majira ya uhai, majira ya ukubwa, ni majira ya kuongezeka, ni majira ya movement, ya kuhama eneo moja kwenda eneo jingine. Siku ya 5 utaona viashiria kwamba kweli huyu ni rafiki wa kweli huyu. Siku ngapi? 5. Naelewa vizuri eh? Napungua tena, napungua tena. Masaa 5. Masaa 5. Kaa na mtu masaa 5. Hapo ni wale ambao kidogo wanauelewa mkubwa sasa. Miale mangapi? Masaa mangapi? 5. Saa 1 mpaka saa 5. Mtu ushamjua complete. Huyu ni msaada au sio msaada? 5 hours. Mimi nikaa na wewe. Masaa 5 ni mengi sana. Mimi nikaa na wewe dakika hizi 5 tu nishakujua. 5 tu. Mimi dakika 5 nishakujua kila kitu. 5 tu. Kwa nini? Naangalia unavyoongea, unavyotenda. Yaani hata ukipretend kuna kialama tu utakitoa. Labda dakika 5 ukae kimya, yani ukae tu pap, kama mfu hivi. Yaani hivi. Hapo sawa. Lakini kama una haleluya. Bwana asifiwe sana. Jamani, tunaishi kwa majira na ndio maana pia tunahesabu miaka. Ana miaka 5 huyu.
Ana miaka 20, si ndio? Ana miaka 30. Kwa nini? Hiyo miaka inatakiwa iwe ni miaka nini? Ya mafanikio. Je, mwaka uko nao wewe ukoje? Miaka 36 ukoje? 37 ukoje? Kabisa unamkuta binti ana miaka 30 na hajaolewa. Sio nikuombee uolewe. Kabisa uje nikuombee, yaani kabisa uniambie mtumishi, umri wangu huu ni wa kuolewa. Nifanye mpango mtumishi hapa, nipate kijana kabisa. Bwana asifiwe sana. Binti, umri wa binti kuolewa ni kuanzia miaka 22. Amechelewa sana 25. Kwa nini? Kuna mambo pia ya uzazi yale. Ya uzazi yale. Bwana asifiwe sana. Sio ujanja, sio ujanja binti kuchelewa kuolewa, sio ujanja. Narudia tena, sio ujanja, sio ujanja binti kuchelewa kuolewa. Achaneni na mafundisho yale ya hovyo hovyo ya kijingajinga yale kwamba eti bora uchelewe lakini uingie vizuri. Achana na hiyo ujinga. Haleluya. Uolewe kwa wakati. Maana kuwahi na kuchelewa kote ni kubaya. Narudia, kuwahi na kuchelewa kote ni kubaya. Kuoa na kuolewa kwa wakati ndio nzuri hiyo. Sasa kuna umri fanyaje? Kuna umri wa kuoa. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kuna umri wa kujifunza, wa kukaa shule na kufundishwa. Kuna umri wake, kuna umri haifai. Hebu tu nitoe mfano. Mama Sesi. Sasa hivi eti huyu mama sasa hivi eti aingie darasani. Hivi unaweza kuona hata it makes sense. Yani tayari kichwa kimejaa. Kina watoto, kina dunia, kina kanisa, kina mtaa, kina hiki, kuna kila kitu. Hawezi elewa. Kitu kimoja utafundisha masaa 8, mtu hataelewa. Kwa nini? Mambo ni mengi. Mnanielewa? Mnanielewa? Yaani kila kitu kinafanywa. Kwa nini? Kwa wakati. Wakati wa kujenga ukifika, make sure unajenga. Hakikisha unajenga. Tena naomba niseme, usije ukavuka miaka 45 hujajenga. Maana kipindi cha kuanzia miaka okay, kwa mwanaume kuanzia miaka 35, 33 mpaka 45 lazima uwe umejenga. Chelewa hapo uone. Chelewa hapo uone. Utakuja ununue nyumba baadaye huko mbeleni. Chelewa hapo usijenge uone. Kwa nini? Ndio wakati huo. Kuna wakati wa kumake money, wakati wa kupokea fedha. Yaani kufanya, yani kuna wakati wa kushika hela. Shika huo wakati. Acha mzaa, kuwa mkali, kuwa mtu wa principle, nyooka. Nyooka hivi. Wewe ni wakati wa kushika hela huo. Kuna umri kama hujashika hela, huu utakao ushike, utaambulia za kupewa tu. Kuna umri, okay. Ni umri wa kutengeneza hela. Kuna umri kabisa, huu ni umri wa kufanya, okay. Bwana asifiwe sana. Haya leo yako wapi? Kwenye Biblia. Kwenye Biblia kuna umri wa kuwa na company, na kampuni au taasisi. Huo umri ukipita tu, subiria mwingine aje aanzishe. Alafu wewe uingie naye ubia na usifosi, maana hutaweza. Kwa mfano kuanzia miaka 40 mpaka 28 ni umri wa kuanzisha hapo. 40, 40, 40, umetoa sana sana labda 42 au 5. Yaani hapo umechelewa sana. Alafu teremka chini mpaka 28. Ndio kipindi cha kuanzisha hapo, kama ni taasisi au kampuni au ndio kipindi hicho. Kikipita hapo huwezi. Tafuta mtu muungane mfanye wote. Huwezi tena. Kwa nini? Ni kipindi kile umeingia hapa. Kwa mfano sasa hivi hapa labda mama yangu hapa awe ana mpango labda kufungua kampuni, si ndio? Huu ni mfano. Anaweza kimbia kimbia, anaweza.
Ameenda sijui amerudi, ameweza, anaweza chukua watu wakusanye bodi elfu nini, anaweza? Hawezi. Kwa nini? Umri. Lakini kazi hiyo hiyo mwenye umri wa miaka 28 anaweza, ataingia hapa, mtoka ataingia pale, yani hivyo. Na ndio maana taifa ambalo linaongozwa na mzee lazima lilale. Mimi nawaambia ukweli, sababu vijana wataona nini? Maono. Wazee wataona ndoto. Kabisa. Taifa nakuta eti laongozwa na mzee, mtu ana miaka 80 ndio eti anaongoza. Si maisha nini? Sio kwamba wazee na watukana, hapana. Kazi ya mzee ni kusimamia, ni mtawala, sio kuongoza njia. Muongoza njia atakiwa awe na nguvu ya kukimbia, aonyeshe mfano. Hey. Njoo hata angalia wale ambao wamechelewa kuoa. Mtu ameoa ana miaka 60, angalia, hawezi kuongoza familia, hawezi. 60 mbali, 50 tu, hawawezaji. Mimi naelewa, lakini naelewa vizuri kwamba mambo haya tunayafanya kwa wakati. Mnanisikia? Mnanisikia vizuri? Pesa tunaitafuta kwa wakati. Afya ni kwa wakati. That's why pia kuna wengine nawaambia msinywe mabia, msinywe mapombe, watu hawanisikii. Kabisa. Wengine nawaambia punguzeni ulaji wa nyama. Wewe hujui kitu. Punguza ulaji wake, maana haya mambo siku ya 5 utayaona yafanyaje, amekuja. Ukianza kula hizo nyama mfululizo miaka 5, utaona tu mwaka huo 5 kuna mambo yatafumuka, lazima yaje kabisa. Tunakwambia punguza, achana, punguza stress, acha mawazo. Acha kuwazawaza, wewe usikii. Acha kuwaza jambo hivi, umekaa usiku wote unawaza tu, ulali. Wenzio tumelala, wewe unawaza tu. Mambo haya mwachie Mungu. Usipite kwenye kamera na wewe. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mungu yupo kwa sababu gani? Mungu yeye ndio wa kumpa mizigo, kwamba huu mzigo wako wewe umefikiria, umefika mwisho, huu mzigo umwachie Mungu. Wewe hutaki, unaanza hesabu hesabu kwa majira 5, kuna kitu kitaamka tu, kama sio pressure itaamka sukari. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Sasa haya yakishaamka pia kuyaondoa tena ni vile vile majira yake. Uanze kuishi kama mtoto, yaani kuondoa pressure, sukari, zote hivyo pia uanze kuishi kama mtoto, uanze kitu yaani kama taira, kama zezeta, yaani wewe umekaa umerelax, relax, unachia kila kitu kichwani. Ihesabia hiyo majira mangapi? 5. Ugonjwa umeenda. Mnaelewa vizuri eh? Kila kitu kwa nini? Kwa wakati wake. Maana majira ya 5 ni majira ya nini? Ya uhai. Hata pia mume wako kama hakuelewi, wewe mwambie tu hii ni mbaya, ni mbaya. Mwambie tu, mwambie leo mbaya, mwambie kesho, mwambie tu. Ikifika majira ya 5 lazima aelewe. Maana pia hata ulimwengu pia huwa unachukua, unanasa, unaachilia roho. Akifika ya majira tu, roho wa Mungu anaamka, anamkia kazini huko aliko, wanamtandika huko. Lakini wife aliniambia, lakini aliniambia, lakini aliniambia. Akiingia mtaani, lakini wife aliniambia. Anaanza kufanyaje? Kubadilika. Majira mangapi? 5. That's why hata mimi mara nyingi huwa sichoki. Nikiamua kubadilisha nitakusimanga. Yaani nitakusimanga mpaka unichukie. Kwa hiyo unajua huyo mtu nikimsimanga leo na msimanga tu, kuna siku hata pia hawa wanywa bia wa huduma ya Kristo wapo, hata hapa kanisani hapa pia wapo wanywa bia wanajificha kweli, afu mimi nawaona. Kuna siku moja nikamkuta mnywa bia mmoja tuko naye hapa, nikamkuta mahali sasa kachelewa, anaficha, nishamuona, yani anaria kitu yake vizuri, kajiachia kweli yani. Sasa hajaniona sana, niona dalili, akasema okay, acha nimpe tu uhuru, mimi kama sijamuona yani nikapita, lakini nishamuona.
Ndio maana ukiona hapa naongea pombe, napanda mbegu ya watu kuacha bia hizi na kusimanga. Sikupi amani. Hakuna, sikupi amani. Kwamba ukae hapa na bia, sikupi amani. Marufuku kunywa bia. Marufuku huduma ya Kristo, hakuna kunywa bia, hakuna. Kwa damu ya Yesu ushindwe, hakuna. Hakuna kunywa bia, hakuna, hakuna kunywa keivanti. Kuna mmoja anapiga keivanti kabisa. Kama mimi kweli, kweli kabisa, kweli. Kweli. Nafuu basi hata huyo bia. Wewe keivanti, yaani kabisa. Mambo gani tena haya? Hamna nafuu. Zote ni mbaya, zote hazifai. Kabisa. Alafu kabisa mtu, kuna mmoja nikaongea naye, ananipa methali kwamba sasa haleluya. Yesu alikuja kwa ajili ya, hakuja kwa ajili ya watakatifu, si ndio? Wale wasiokuwa watakatifu. Hata mimi pia sipo kwa ajili ya watakatifu. Maana watakatifu washamjua Mungu. Mimi nipo kwa ajili ya wale ambao sio watakatifu. Hawa hawa wana keivanti hawa. Hawa hawa ni wasimange, ni waseme mpaka nichukie. Alafu kesho waache. Mimi nilikuwa na dhambi yangu moja hiyo. Nilikuwa kabisa nimeadapt, hainitoki. Kwa rafiki yangu huyo anaitwa Justo. Juzi nikamuona kabisa hapa, nikamwambia bwana, kuna siku nitakuja nikupe sadaka ya shukrani, maana ulinisaidia. Yule bwana alikuwa ananisema, ananisimanga mpaka katika mahali kwamba kwake siendi. Nikawa akianza tu naondoka. Kisha baadaye namuhitaji kwa sababu yeye anajua Biblia, anajua neno, anajua kuomba kwa mistari, kwamba ukiomba kwa mistari hii lazima iwe. Anaitwa Justo Kimaro, ni Mchaga. Ananifundisha, ananichukua safina huko hivyo, lakini dhambi yangu hakunipa amani. Ananisimanga, anasema. Na mimi kwake nilikuwa ni mkweli. Mzee tayari shaharibu huko. Wewe na wewe, mkole gani wewe? Hebu muone, ananisema. Lakini majira ya tano imeondoka hiyo dhambi. Imeenda. Mpaka leo haipo tena. Ni mtu alinisaidia, alinipandia mbegu. Kwa hiyo kuna wengine hapa, nitakusimanga mpaka uchukie. Wewe chukia, lakini unajua nakusaidia. Chukia, kasirika, kabisa. Kuna wengine mpaka hapa hawaji kanisani kwa sababu unajua mtumishi kila kitu ananisemaga tu. Ndio. Ndio, nakupandia jema. Hata huu mtaa kuna ambao tayari wakijua leo ndo mimi nahubiri, unajua sasa leo tunapigwa, leo tunatandikwa huko. Lazima nitandike ili nini? Mtaa ufanye ubadilike. Lazima. Hatuwezi kuwapa wachawi amani, yani wa rest in peace kwenye huu mtaa, hapana. Tusiwape nini? Amani. Sumbua tu, sumbua. Kama kule Tanga kule hawampi mlokole amani, akatulie. Mara usiku mchanga jobati cha hivyo, mahofu tu. Hujakaa saa nyoka amepita kwenye kamba huyo. Na sisi wa Kristo ambao tayari na sasa hivi tunaye neema. Kwa sababu sasa hivi nguvu ya Mungu iko wapi? Tanzania. Wachawi watakiwe wapate amani. Si ndio Masesi? Kabisa, wasipate amani. Yaani huu mtaa huu, kama kuna mchawi yupo, usimpe amani. Yaani usimpe amani. Mshirikina usimpe amani, mtandike tu, wewe umezidi wewe, mchawi mkubwa wewe, kwenda. Sikae na machawi mimi. Usimpe amani. Mwambie mchawi mkubwa wewe. Kama mwanamke mzima, mrembo, mzuri, lakini mchawi, huna lolote wewe. Bwege wewe. Usimpe amani. Ndio. Kama mwanaume hivyo hivyo naambia. Yaani kweli mwanaume mzima unakuwa mchawi. Hata aibu huoni. Kijana mzuri kabisa unakuwa mchawi kweli. Kwenda huko. Usimpe amani. Huyu mtu ukimwambia hayo miaka 5 anabadilika. Anabadilika. Tanzania hilo iko hivi kwa sababu ya hawa wazee wakina nani wale Kulola, wanapita mkoa kwa mkoa, ni injili tu, ni injili tu, injili tu, injili tu. Leo hii koje? Nchi imebadilika, inawacha Mungu. Lakini kuna watu walikuwa wanasema tu, wanaongea tu, wanaongea tu. Miaka 50 mbele, Miaka 5 mbele nchi ina change. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Nataka tuwe wakubwa. Nataka tuwe wakubwa. Uwe na kazi kubwa, uchumi mkubwa. Ndio, uwe hivyo. Usiwe mtu wa madogo tu, madogo tu. Sawa. Unaanzia kidogo, lakini lazima uwe mkubwa, uwe heavy, uwe vizuri. Haleluya. Usiipe dhambi amani. Usiipe shida amani. Ugonjwa wangu, ukatae tu. Hapana, huu sio kwangu. Ucontrol, utoke kuachie. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo huu mwezi wa 9 ni mwezi wetu fulani wa kupanda sasa. Wa kupanda. Unafikiria kuwa mkubwa mwezi huu. Panda mbegu ya ukubwa, ya uhai, ya uzima. Panda mbegu ipi? Funga. Mtumishi anasema Jumatano tufunge. Funga. Angalia kama leo hii wengine hawapo hapa Jumatano. Subiria Disemba. Hebu hesabu. Wa 8, wa 9, wa 10, na 1, 12. Subiria Disemba. Huu mzaa ambao sasa hivi hapa wanaufanya, si ndio? Subiria Disemba utaona. Subiria Disemba utaona. Yataamka. Wakati huu mwezi ndio mwezi ambao kabisa mtu hata kabisa kwenye ibada usikose. Zote. Ili nini? Upande vizuri kabisa. Kwa hivyo watu wafunge leo. Wengine hawajafunga. Haya, hujafunga. Ndio basi tuombe pia, mtu hayupo. Subiria Disemba. Majira ya ngapi? Ya 5. Huu ni mwezi wa kupambana. Nyinyi mnielewe. Mnielewe. Mimi siishi maisha ya jasho. Kwa sababu gani? Napanda mbegu. Juzi pale nikamwambia amka usiku kuomba saa 5 ile. Nenda angalau mpaka saa 6 muda huo. Kwa nini? Ni mida ya kupanda. Sijui wangapi usiku mnaamka. Na najua, yaani hata nikiangalia najua mnalala. Yaani hata kabla nikiangalia hapa hivi, naona sasa watu wanalala. Roho irazi. Roho iko tayari lakini mwili umechoka, usingizi. Ni kweli hata mimi jana nilipitiwa kidogo, lakini Mungu ananijua. Mimi jana tu lakini. Lakini mimi jana tu. Lakini naendelea hivyo hivyo kila siku. Maombi yanainua. Maombi yanainua, nyinyi hamjui tu, maombi yanainua. Maombi yanainua nyinyi. Sema tu watu wengi hamui serious. Maombi yanainua, unaomba kabisa ukimaanisha. Yaani kama ni fedha kabisa unaomba unaivuta na kuvuta kaskazini na kuvuta kwa damu ya Yesu njoo. Yaani kabisa unaivutia huko ndani, unaivutia, unaivuta njoo kuja hapa. Watu unawavuta mpaka na watu. Najua fedha ina watu. Wewe Zakayo, leta hela yangu, leta fedha. Unavuta huko huko, unavuta watu, unavuta. Sasa hiyo saa 5 umeamka hapa. Unaomba. Subiria. Subiria baada ya muda sio mrefu. Shangaa tu unaanza kula kilaini. Mimi ndo nafanya hivyo. Mimi ndo nafanya hivyo. Jepesi. Mimi sipate shida. Kwa sababu gani? Najua hizi formula. Navuta ukinikuta kwenye anga zangu saa 2 parakapaka setete. Ya tarabasika saa 2 navuta tu kitu. Maana okay, amesema hivi, mtakaolofunga duniani na mbinguni fanyaje? Na mkifungua mbingu na dunia. Kwa hiyo kufungua ndio ile kuomba sasa. Kwa hiyo ukiomba lisali moja, maana yake mbingu umeifungua saa moja. Sasa angalia, ninaombea labda tarehe ngapi leo? Tarehe 4. Labda naombea tarehe 15, sawa sawa, mambo yangu yaende. Nitakuwa nifungue mbingu masaa 24, tarehe ngapi? 15. Na ianza leo. Leo nafungua saa 1 leo. Kesho saa 2. Mpaka ile siku ikifika, kwa muda huo ile mbingu fanyaje? Imefunguka. Mambo inakuwa. Mnaelewa vizuri eh? Yaani nafungua mbingu masaa 24. Kwa sababu mimi ni mwanadamu na mambo mengi, na naanza leo Kila usiku saa nzima nafungua tu rapakantori ya ndara basika kwa damu, nafungua milango ya fedha, nafungua kwa damu ya Yesu, nafungua kwa jina la Yesu, nafungua uchumi wangu, na ufungua karabasika. Bwana nipandishe viwango vya uchumi, nimetoka hali hii, Baba niinue, nafungua kwa damu ya Yesu, walionifunga na waondoa, na waondoa. Naomba hivyo siku ya kwanza, ya pili, siku 7, tunakwenda 21. Wewe usiniambie kwamba eti miezi ya mbele nitakuwa na hali mbaya. Haiwi. Haiwi. Mke wangu anajua tulikoanzia, anajua kabisa huyu. Wakati namuoa anajua. Anajua nilikuwaje. Ndio maana hata kama tunagombana kiasi gani, kuna vitu nikiangalia alivyonikuta. Moyo huo unafanyaje? Unarudi nyuma. Maana anyway, tuache tu, kwa sababu nitawaambia hapo. Kwa nini kipindi kile yeye ni sheria atawaambia kuanza kupiga vihatua vidogo ni maombi tu. Yes, naona pia usiku ninapoamka, ninapoomba anaona kwamba nafanya nini. Alafu baada ya hapo nini inatokea. Na haya mambo mimi nimejifunza kwa mama hapa. Tabia hii ya kwamba usiku mimi nimezaliwa nimeona kwa mama akifanya. Anaomba. Alafu shangaa asubuhi kitu kimepaa kimekuwa. Usiku huyu kaomba saa 3 saa 4. Mtu kaanza saa 7 usiku mpaka 12. Saa 5 mchana kile ambacho naombea. Kuna siku ambayo nilishangaa sana, ile yule mama nani pale Korogo pale, yule mchawi. Usiku anaomba, anafunga wachawi. Kaomba saa 4. Asubuhi saa 4 kaja mama mmoja ni mchawi, anawanga mchana. Okay, saa asubuhi amekaa pale hivi, anapiga huyu mara nguo akarusha huko juu. Mama akamwambia, kwenda mchawi wewe, toka hapo. Yeye anajua ni usiku, kumbe ni mchana. Lakini ona kafungwa. Mnaelewa? Nilionea wapi hiyo? Saa 4 usiku. Msione DC wa Longido anajiongea mwenyewe kwamba yeye ndo mtekaji. Hapana. Haikuwa rahisi hivyo. Tuliomba hapa, si ndio? Lakini pia hatukuacha, tukaendelea. Naelewa vizuri eh? Mwenyewe akajiongea. Kawa mwehu, kawa mwehu. Hata mimi nilihusika. Mapori fulani huko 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 nilihusika. Anaongea kabisa vile. Kwa nini? Katengenezwa hapo huduma ya Kristo kwamba ajiseme mwenyewe. Haleluya. Maombi ni kazi. Maombi ni shughuli. Na kama kweli wataka kupiga hatua, kuwa muombaji utaenda. Kuwa muombaji utaenda. Usiangalie changamoto uliokuwa nayo. Wewe iingize kwenye prayer. Kuwa mtakatifu alafu muombaji. Sio muombaji alafu mchafu, haviendagi, haviendi. Na hapo kabisa wapoteza muda. Umepiga nani kaivanti yako vizuri huku, alafu tena unaomba. Hamna kitu hapo. Kalale zako tujue moja. Umeenda huko, umetembea na mke wa mtu huko, alafu baadaye maombi. Hamna kitu. Umeenda huko umetembea na mume wa mtu, alafu baadaye unaomba. Haiwi. Hamna kitu hapo. Wewe nini? Kalale tu. Tubu kwanza. Alafu ndio uanze. Umeenda huko, umemkuta mtu matusi kibao, kwenda mshenzi, mbwa, lelelele, baadaye maombi, hamna kitu. Pumzika. Kuwa mtakatifu alafu omba, alafu uone. Utaniambia. Nataka leo tupande mbegu hapa. Tupande mbegu za ushindi, simama. Tupande mbegu za ushindi. Tupande, tunaipandia mwezi wa 10, tunapanda mwezi wa 11, mwezi wa 12, tunapanda na mwezi wa kwanza. Mpaka Disemba kieleweke. Yaani mpaka Disemba kitu kieleweke. Kama ni uchumi huo ushavuka. Na kabisa, hebu kaa kwanza. Kaa kwanza. Na kabisa moja kati ya nguzo hapa huduma ya Kristo ambayo nataka kila mtu awe nayo. Mimi nina upako wa uchumi. Kwa nini wewe usiwe nao? Kwa nini wewe usiwe nao? Na wewe unasema uwe nao. Nataka kifika Disemba hapa kiuchumi kila mtu amefanyaje? Ameenda. Ya kufanya Maelekezo yale ya Mungu, toa zaka. Make sure unafanya hicho kitu. Na leo pia nitaomba hapa leo tena kwa ajili ya uchumi, nguzo hii ya uchumi. Kuna watu kabisa uchumi wenu uko chini ya 100,000, ni laana, utoke huko. Mnanisikia? Mnanisikia? Yaani kama unatoa zaka yako 1,000, 2,000, 10,000, utoke huko. Utoke. Uanze kutoa zaka kuanzia 10,000. Maana yake uchumi wako uanzie nini? Laki. Nasikia vizuri eh? Nitaomba leo kabisa, ingawa sitapanga vizuri, lakini nataka wale ambao uchumi wao uko chini ya 100,000, yaani zaka yako unatoa 2,000, si ndio eh? 5,000, 6,000, 7,000, 8,000, utoke huko uanze kutoa 10,000, si ndio? 20. Na wale ambao mnatoa zaka zenu 10,000, 20, 30, yani mko hapo kwenye maelfu hapo hapo, mtoke muende wapi? Kwenye laki. Kwa maana kwamba mtu kama uchumi wake ni kuanzia 1,000,000 kuja mpaka 100,000, wanatakiwa uhame hapo uende zaidi. Wa 1,000,000 anatakiwa apande aende angalau mpaka 2.5 milioni, kwa maana kwamba atoe zaka laki mbili na ngapi? Na nusu. Kuna watu wamejiunga huduma ya Kristo, wamenyoka hivi, ninapokuambia hapo wamesogea. Mimi sinaona wamesogea kabisa. Kuna ambao walianza na zaka 50,000, sasa hivi tayari Bwana ameshawapandisha. Sasa hivi wako 100,000, wanatoa zaka 100,000. Kuna ambao tayari kwenye laki imevuka, wako 200,000. Maana yake milioni ngapi hizo? Yeye ana ngapi? Milioni 2. Kuna mwingine na yeye sasa hivi yuko kwenye zaka anatoa 480,000. Yuko wapi tayari huyo? Laki ngapi yuko? Milioni ngapi? 800,000. Naelewa eh? Mtu kajiunga kabisa hapa, ameanza kutoa zaka 50,000. Sasa hivi yuko wapi? Laki ngapi? 4. Alafu kwa nini wewe? Kwa nini wewe usiende? Fuata anayokuambia, simama, tupande mbegu. Pande mbegu. Tupande mbegu, uinuke katika uchumi, uinuke. Hii ni kanisa ya matajiri na lazima utajiri. Wewe mwenyewe tu uko masikini, lakini hapa lazima watu muwe matajiri, muwe na pesa, mengine baadaye, lakini muwe na pesa. Funga macho yako, sema e Yesu, nakuja kwako, nakuja kwako. E Yesu, e Yesu, ninaomba toba, ninaomba unisamehe kwenye maeneo yote niliyokosea, kwenye kuwaza, kwenye kunena, kwenye kutenda. Bwana Yesu, ninaomba unisamehe, ninaomba unisamehe. E Yesu, ninaomba uniepushe na kila laana, na kila laana iliyopandwa na shetani kwa njia ya dhambi. E Yesu, e Yesu, e Yesu, ninaomba leo unitakase na unioshe kwa damu ya Yesu. Hebu omba utakaso, omba utakaso kila mmoja, omba toba, omba toba, omba toba, omba toba. Jitakase, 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 jitakase. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, ninaomba toba, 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 toba. Ninaomba toba, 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 toba. Bwana Yesu, naomba toba, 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 toba. Yesu unisamehe, Yesu unisamehe, Yesu unisamehe niliyokosea kwa kuwaza kwangu, maana mimi ni mwanadamu, kwa kutenda kwangu, maana mimi Yesu ni mwanadamu. Baba, naomba toba, naomba msamaha. Samehe familia yangu, samehe mke wangu, samehe watoto, samehe kanisa hili la huduma ya Kristo hapa Arusha na kule mikoani, kule kwenye audio na kwenye video. Baba, samehe watu wote hawa, maana wako mbele zako katika jina la Yesu Kristo. Baba, naomba sasa ukanipandie wema, ukanipandie utakatifu katika jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo, sema ninang'oa mapando yote ya kuzimu kwenye maisha yangu, ninayang'oa kwa jina la Yesu. Mapando ya umasikini ninayang'oa Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mapando ya magonjwa ninayang'oa kwa damu ya Yesu katika majira haya, majira ya pili, majira ya ibada, siku ya leo ninang'oa mapando yote ya shetani kwa damu ya Yesu. Hebu ng'oa sasa, ng'oa, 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 omba uking'oa, omba, omba, omba kila mmoja. Ile shida ambayo uko nayo ing'oe leo, ing'oe, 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 ing'oe. Ile shida, ile changamoto ambayo unaipitia ing'oe leo, ing'oe, ing'oe, ing'oe. Yamkini hiyo shida ni ya afya, yamkini hiyo shida ni ya uchumi, yamkini hiyo shida ni ya ndoa, familia. Ing'oe mwezi huu, hakikisha mwezi huu inaondoka. Ya papapasika kwa damu ya Yesu. Omba, omba, omba kila mmoja. Ng'oa, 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 ng'oa. Kila mmoja omba, omba. Ng'oa hiyo shida uliyokuwa nayo. Ng'oa hiyo shida uliyokuwa nayo. Shida ya watoto. Ng'oa, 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 ng'oa. Shida ya mke, ya mume. Ng'oa, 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 ng'oa. Shida ya afya. Ng'oa kwa damu ya Yesu. Na ng'oa, na ng'oa, na ng'oa, na ng'oa, na ng'oa. Kwa huyu kijana, kwa huyu baba, kwa huyu mzee. Na ng'oa, na ng'oa, na ng'oa. Kwa damu ya Yesu Kristo. Ng'oa, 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 ng'oa. Omba, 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 omba. Usinyamaze, usinyamaze, usinyamaze. Omba uking'oa, omba uking'oa. Ng'oa kwa damu ya Yesu, ng'oa kwa damu ya Yesu, kwa watoto wako, kwa mke wako, kwa mwenza wako. Omba uking'oa, omba. Rapapapapasika yando rianda rabasika rapako sando rianda rabasika. Na ng'oa umasikini, na ng'oa ufukara, na ng'oa dhambi, na ing'oa dhambi ndani ya huyu mama, ndani ya huyu kijana, ndani ya huyu mtumishi, na ing'oa dhambi, ing'oke kwa damu ya Yesu. Rapapapapapa yanda rabasika makato riando rabasika. Omba, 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 omba. Omba, omba, omba. Huu ni mwezi wa ibada, ni mwezi wa ukombozi, ni mwezi wa ukombozi. Omba, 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 maana inakuwa, maana inakuwa, inatokea, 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 inatokea. Rapapapapapasika, inang'oa, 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 nang'oa, nang'oa, nang'oa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nang'oa masumbuko, nang'oa, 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 nang'oa kwa damu ya Yesu Kristo. Sema ninapanda. Sema nazipanda baraka zangu, ninazipanda mwezi huu wa ibada, mwezi wa 9, napanda baraka zangu kwenye familia, kwenye uchumi, kwenye afya, kwa watoto, kwenye nchi hii, mtaani kwangu, kanisani, nazipanda baraka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Napanda, napanda kwa jina la Yesu. Hebu omba ukipanda, panda, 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 panda. Jipandie baraka, panda, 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 panda kwa damu ya Yesu. Napanda, napanda baraka yangu mwezi huu wa ibada, mwezi huu wa ibada, siku hii ya pili, ninazipanda baraka zangu za fedha, napanda, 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 nazipanda, napanda baraka za afya, napanda, napanda, napanda baraka ya upako, napanda, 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 napanda kwenye kanisa hili, napanda, napanda, napanda. Ukainuke, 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 ukainuke. Mimi nakupandia baraka, nakupandia baraka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Rapapapapapasika yakantorianda rabasika masantorianda rabasika, kwa jina la Yesu Kristo napanda uinuke katika damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Sema nainuka kwa damu ya Yesu. Ee Yesu, ninakuomba unipe hatua nyingine ya maisha. Ee Yesu, nipandishe katika utukufu mwingine kwenye maisha yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Yesu, nipe ngazi nyingine ya maisha. Hebu omba hiyo ngazi, omba, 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 omba. Mwezi wa ibada huu, omba hiyo ngazi, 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 ngazi. Upige hatua nyingine kwenye ngazi nyingine ya maisha kwa damu ya Yesu Kristo. Ambaye hana nyumba awe na nyumba, ambaye hana gari awe na gari, ambaye hana afya awe na afya, ambaye hana ibada apate ibada, ambaye hana roho wa maombi apate roho wa uombaji. Ya pa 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 pa.
Yanda rabasika makantori yanda rabasika ya mama mama basika yantototo yanda rabasika. Napanda ngazi mpya, napanda ngazi mpya, napanda ngazi mpya ya maisha yangu, napanda ngazi mpya ya kanisa, napanda ngazi mpya ya ibada, napanda ngazi mpya ya uchumi, napanda ngazi mpya rapapapapapapa ya manda rabasika ya kantori yanda rabasika. Oh, napanda ngazi mpya ya utukufu, napanda ngazi mpya ya utukufu, napanda ngazi mpya ya kufanikiwa, ngazi mpya, ngazi mpya, ngazi mpya, napanda ngazi mpya ya utukufu. Naipanda leo, naipanda leo, naipanda leo, naipanda, naipanda kwa damu ya Yesu. Panda ngazi, panda ngazi, panda ngazi, upande ngazi ya maisha, upande, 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 upande kwa damu ya Yesu. Sema na hama maisha, na yahama maisha yaliyo mabaya, na yahama leo maisha ya shida, maisha ya umasikini, ya mateso, ninayahama kwa damu ya Yesu. Maisha ya magonjwa na yahama kwa damu ya Yesu. Hama, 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 hama. Omba kila mmoja, hama, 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 hama hayo maisha, yahame, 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 yahame. Ondoka kwenye hayo maisha, ondoka, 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 ondoka kwenye hayo maisha mabaya, maisha ya kutukanwa, maisha ya dharau. Ondoka, ondoka, ondoka. Waanze kuheshimu, wakuheshimu, wawe na adabu mbele yako, wawe na adabu na nidhamu kwako, kwa damu ya Yesu. Hama, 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 hama. Rapapapapapa. Ya pa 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 sita. Na hama, na hama, na hama, na hama, na hama, na hama, na hama. Hayo maisha na ya hama kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Na hama, na hama kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hama, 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 hama. Hama hayo maisha. Hama, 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 hama kwa damu ya Yesu. Omba kila mmoja, usikae kimya. Hama, hama, hama. Hizo shida zihame, zihame, zihame. Hayo mateso, hama, hama. Kiwango cha uchumi, hama, hama. Kiwango ya uchumi ya 1000, ya 10,000, ya 100,000, milioni 1. Hama, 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 hama. Hama, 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 hama. Uende maelfu, uende milioni, uende bilioni. Hama, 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 hama. Yandarabasika. Karabasika, narabasika, ya pa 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 pa, yantarabasika. Omba, omba na mimi, omba, usikae kimya hapo ulipo. Omba, usiniangalie tu. Wewe omba, wewe omba, maana Mungu anakuinua. Usiniangalie tu hapa. Wewe omba, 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 maana Bwana anasikia. Maana haya ni majira ya wewe kuinuka, majira ya siku ya pili, majira yako ya kuinuka. Omba, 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 omba. Ya pandorianda rabasika, bantarabasika, bandarabasaya, bakantorianda rabasika, yanda rabasika, ye mandoria masika, ya pandarabasika, karabasika. Ninahama, nahama, nahama, nahama shida, naziacha shida, naacha mateso, naziacha, naacha, naziacha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Yantarabasika, yandarabasika, rapandoriabasika. Hama, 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 hama. Omba, usikae kimya. Omba, usikae kimya, usikae kimya, usikae kimya. Mwombee mume wako, mwombee mke wako, mhamishe maisha ambayo anaishi ambayo ni mabaya, mwombee ahame. Ombea hao watoto wako ambao unaona kabisa maisha yao ni mabaya, ombea Mungu awahamishe, awahamishe, ahamishe. Ombea mama yako, baba yako ambaye anateseka kule kijijini, ambia Bwana muhamishe, ambia Bwana muhamishe, muhamishe mwanangu, muhamishe mke wangu, muhamishe mwenza wangu, ambia Bwana kuhamishe. Rapando yanda rabasika, yapando yanda rabasika. Omba, omba katika elimu yako Bwana akuhamishe, akuhamishe kwenye msumbuano, kwenye mateso, kwenye dhiki. Kanda rabasika, yanda rabasika, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Omba kila mmoja, usikae kimya, katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Bwana mtakatifu, Mungu wa majeshi, wewe ni mweza yote, katika damu ya Yesu Kristo. Karabasika, katika damu ya Yesu Kristo. Sema, e Yesu, ninaomba uzikumbuke sadaka zangu. Kila mmoja sema kwa moyo wako wote, kila mmoja useme kwa moyo wako wote. Sema, e Yesu, e Mungu wa mbinguni, Immanueli Elohimu, ninaomba uzisikie sadaka zangu. Yesu, ninaomba usikie sadaka zangu. Ninaomba unisaidie, unisaidie, unishike mkono niweze kuhama haya maisha mabaya ninayoishi, nikatoke, nikatoke, nikatoke. Yesu, naomba unihamishe kiwango cha uchumi, unipandishe kiwango cha juu cha uchumi, nikuinue wewe. Hebu kaa kimya nikuombee sasa. Kaa kimya nikuombee vizuri. Nataka mikono yako miwili unyoshe juu. Harabasika yanda rabasika rapa kanto rianda rabasika. Baba Mtakatifu, ninaomba kwa ajili ya watu wako, mfalme wa amani. Baba, mpandishe huyu mama, huyu kijana, mpandishe Bwana Yesu. Baba, wako wengine mahali hapa, mfalme wa amani, uchumi wao uko chini, uchumi wao uko mavumbini. Baba, naomba leo ukawainue, ukamwinue huyu kijana, ukamwinue huyu mama. Baba, ukamwinue katika jina la Yesu, ukamwinue, ukamwinue yule ambaye Bwana Yesu yupo kwenye maelfu, Baba umpandishe kwenye malaki. Yule ambaye Bwana Yesu yupo kwenye malaki, Baba umpandishe kwenye mamilioni. Yule ambaye yuko milioni, Baba umpandishe kwenye bilioni. Rapandorianda rabasika rapapapasika yankantorianda rabasika. Kwa mamlaka na damu ya Yesu Kristo inaamuru sasa upande, na amuru upande, na yaamrisha mazingira ya kupandishe, ukapande uchumi, ukapande katika uchumi, ukapande kwenye fedha. Wewe baba, wewe mama, wewe kijana, ukapande, ukapande, ukapande katika damu ya Yesu Kristo. Naomba ushike sadaka yako vizuri, shika sadaka yako vizuri. Kama ni zaka, shika kwenye bahasha yako. Wale ambao tayari mmeachilia zaka yenu hapa mbele, nitaomba pia Bwana akutendee. Lakini pia huu ni mwezi wa ukombozi, kwa hiyo unatoa sadaka ile ya ukombozi, unaweka 15%, zaka 10%, ukombozi ni 5% ya pato lako, inakuwa 15. Hayo ndio maagizo ya Biblia katika ukombozi, katika kukombolewa. Kwa hiyo weke hapo niweze kuomba. Haleluya. Wale ambao tayari mmetuma zaka zenu kule kwenye mtandao, kule kwenye YouTube, wale ambao mmeachilia zaka zenu na huu mnaniangalia, basi utanyoosha mkono wako wa kulia juu, alafu nitakuombea na Bwana atakwenda kukuinua zaidi, na Bwana atakwenda kukujalia. Haleluya. Funga macho yako. Funga macho yako vizuri, niombe katika jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu uliye hai. Baba, naomba kwa ajili ya huyu mama aliyeko hapa Arusha. Baba, naomba kwa ajili ya huyu kijana na huyu mtumishi na kila mmoja aliyeko hapa Arusha aliyeshika ukombozi wake, zaka yake na sehemu ya tano ya ukombozi, kama Bwana Yesu umeagiza, kama jinsi Elohim ulivyoagiza kwamba anataka ukombozi na aongeze sehemu yake ya tano. Baba, naomba sasa kwa ajili ya huyu mama, kwa ajili ya huyu kijana kwenye audio, kwa ajili ya huyu mama kwenye video, kwa ajili ya huyu mzee na huyu kijana, huyu mama hapa kwenye YouTube ambaye Bwana umemtuma mahali hapa aje atoe madhabahuni hapa. Baba, naomba kwa ajili yake Yesu ukawafungue, Yesu ukamfungue, ukawafungue. Nami sasa naamuru sasa upande viwango, upande kiwango cha uchumi, upande sasa, ili huyu Mungu mtumikie katika furaha, katika upendo na amani. Ninaamuru uinuke katika uchumi, naamuru uinuke, inuka kwa damu ya Yesu. Naamuru uinuke kwa damu ya Yesu. Inuka, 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 inuka katika fedha. Inuka, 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 inuka katika jina la Yesu Kristo. Baba Mtakatifu, pia naomba kwa ajili ya yule ambaye hata siku ya leo hakujaliwa kuwa na hazina. Yesu pia usimpite, maana wewe unaichunguza mioyo na wewe unaangalia moyo. Usimpite huyu mama, usimpite huyu kijana, usimpite huyu mzee, usimpite huyu baba. Bwana ukambariki na kumwinua katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya, amen, amen. Tenzi nambari 38 Tukija kutoa zaka zetu hapa mbele pamoja na sadaka yako. Haleluya. Wale ambao mnayo hapo kwenye simu, utatuma kwenye ile namba yetu ya sadaka na Bwana atakuinua. Tutaomba leo tutaomba tuondoe roho za mauti. Unajua pia huu ni mwezi ambao Ibilisi pia huwa anapanda vifo na mauti na magonjwa. Kwa nataka kila mmoja usimame, utakataa magonjwa, utakataa vifo, utakataa mauti. Mauti ni mateso ambayo yanapelekea mtu kuondoka, kufa. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo nataka uombe kila mmoja sasa. Utaombea mwenza wako, ni mke wako utamwombea, mume wako utamwombea, ndugu yako utamwombea, rafiki yako utamwombea, mshirika mwenzako hapa kanisani pia umuombee. Bwana amuepushe na kifo na mauti. Sawa sawa. Sema nakataa kifo kwenye maisha yangu na familia yangu na wapendwa wangu. Nakataa mauti kwenye maisha yangu, kwenye familia yangu na wapendwa wangu. Nakataa magonjwa kwenye familia yangu, kwenye familia yangu, kwenye familia yangu na wapendwa wangu na maisha yangu. Nakataa magonjwa kwa jina la Yesu. Hebu omba sasa, kataa, omba kila mmoja, kataa mauti, vifo na magonjwa. Nakataa vifo na magonjwa kwenye maisha yangu, kwenye mwili wangu. Nakataa magonjwa ndani ya mwili wangu, katika mwili huu nakataa magonjwa, nakataa mauti kwenye mwili wangu, nakataa kifo. Hakuna kifo kuingia kwenye mwili wangu, hakuna, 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 hakuna mauti kuingia kwa watoto wangu, kwa mke wangu. Nakataa, nakataa, nakataa kwa wazazi wangu, kwa baba yangu, mama yangu, ndugu zangu, nakataa, nakataa, nakataa. Kwenye kanisa hili la huduma ya Kristo nakataa vifo, nakataa magonjwa, nakataa mauti katika jina la Yesu Kristo. Inaondoa magonjwa, inaondoa vifo, inaondoa mauti kwa jina la Yesu, inaondoa. Hakuna kufa, hakuna mauti, hakuna magonjwa. Kanisa la huduma ya Kristo, hakuna mtu kufa wala magonjwa wala mauti katika jina la Yesu Kristo. Roho ya uhai, roho ya uhai ikajae ndani yetu, roho ya uzima ikajae ndani yetu, kwenye familia zetu, kwa wenza wetu, kwa watoto wetu, kwa ndugu zetu, kwa kanisa hili la huduma ya Kristo hapa Arusha na mikoani kote. Roho ya uhai, pokea roho ya uhai, pokea roho ya uhai, pokea roho ya uhai, pokea roho ya uhai, pokea, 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 pokea uhai, pokea na uzima, pokea uponyaji katika damu ya Yesu Kristo. Sema naita uponyaji katika mwili wangu, kwa watoto wangu, kwenye maisha yangu na familia yangu, kwenye kanisa hili. Roho ya uponyaji ninakuita, shuka ukaponye wanaoumwa, ukaniponye ninayeumwa kwa jina la Yesu. Mimi nimepona magonjwa yangu yote, nimepona kwa jina la Yesu. Hebu omba, omba kila mmoja uponyaji, omba, omba uponyaji, omba uponyaji, Bwana akuponye. Yanda rabasika ya mando yanda rabasika ya kanto yanda rabasika. Roho ya uponyaji ipite, roho ya uponyaji, pokea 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 uponyaji wa tumbo lako, wa kiuno chako, pokea uponyaji, pokea uponyaji kwenye mifupa, pokea kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya, amen. Funga macho yako niweze kuahirisha ibada yetu mpaka tena siku ya Jumamosi. Baba, nakushukuru Baba, asante kwa ajili ya watu hawa kwenye audio, watu wote hawa ambao Bwana Yesu umejiunga mahali hapa kutafuta uso wako, kutafuta wewe. Baba, asante pia kwa watumishi wa Mungu ambao wapo katika audio hii, ambao Bwana Yesu wako mahali hapa kutafuta uso wako. Bwana ukawatunze, ukawazidishe. Yesu, asante kwa ajili ya watu hawa kwenye video. Baba, ukawabariki, Bwana ukawainue katika jina la Yesu Kristo. Maana Yesu uko mahali hapa kukutafuta wewe. Bwana, asante kwa ajili ya watu hawa wa YouTube ambao pia Bwana Yesu Wako mahali hapa kutafuta wewe Bwana. Asante Baba, ukawaguse Bwana, ukawaponye Yesu, ukaachilie baraka zao kwako katika jina la Yesu Kristo. Bwana, naomba sasa kwa ajili ya kanisa hili la huduma ya Kristo hapa Arusha, kila mmoja Bwana Yesu ukamguse, ukamguse kwa nafasi yake, ukampe uzima na uponyaji katika damu ya Yesu Kristo. Haleluya, amen.